Nilivyosema ndugu zangu, mimi ni mwenyeji, nitatumia dakika chache sana ili niruhusu Mheshimiwa Heche na Lissu muweze kuwasikiliza. Nina jambo ambalo nimezungumza maeneo mengi sana kwenye kanda yangu na nchi hii kwa umuhimu sana, na nitataka niyarudie tena. Na juzi nimezungumza Dodoma wakati Mheshimiwa Lissu ana mkutano wake pale. Mwaka 1964 wakati jeshi lilipotaka kumpindua Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere aliwahi kuulizwa kwamba jambo ambalo hakuwahi kulipenda katika utawala wake ni nini? Alisema jeshi la Tanzania lilipotaka kumpindua ili abaki madarakani, alienda tena kuwaomba Waingereza wamsaidie wale waliokuwa wakoloni. Hicho kitu kilimtesa sana. Najaribu kusema nini? Baada ya majaribio yale ya kutaka kumpindua Rais Nyerere, aliamua kuunda jeshi la wananchi. Na katika jeshi hili la wananchi aliloliunda, aliwaita vijana wa chama cha TANU, na masharti ya kujiunga na jeshi hilo ilikuwa uwe na kadi ya chama cha TANU. Kwa kifupi, jeshi lile liliundwa kama jeshi la chama cha TANU. Ulikuwa huwezi kuwa mwanajeshi bila kuwa na kadi ya chama cha TANU. Na mfumo huo wa Mwalimu uliendelea kwenye vyombo vyetu vyote vya ulinzi. Huwezi kuwa polisi, huwezi kuwa mwanajeshi, huwezi kuwa usalama wa taifa bila kuwa na kadi ya TANU. Huwezi kwenda chuo kikuu, huwezi kupata passport mpaka uwe na kadi ya chama cha TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi. Nimeyasema hayo ndugu zangu. Kwa nini tunaandamana? Hatuandamani kwa sababu leo ni birthday, leo ni harusi. Tunaandamana kwa sababu mioyo yetu imekunjamana, hatujapata uhuru wa kweli. Maana yake nini? Kwenye mfumo wa nchi hii na katiba tulio nayo, tunapoingia kwenye uchaguzi, maana yake nini? Walioko kwenye vyombo vya maamuzi, jaji mkuu anayeteuliwa na rais, huwezi kushangaa unamkuta na kadi ya CCM. IGP anayeteuliwa na rais, usishangae unamkuta na kadi ya CCM. Mkurugenzi wa usalama wa taifa, usishangae unamkuta na kadi ya CCM. Yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anayeteuliwa na rais, unamkuta na kadi ya CCM. Mkurugenzi wa manispaa hapo unamkuta na kadi ya CCM. Mkuu wa wilaya unamkuta na kadi ya CCM. Wakuu wa idara wanalazimishwa kuwa na kadi ya CCM. Maana yake mfumo mzima wa serikali, watumishi wa umma wale wana kadi ya CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la hovyo ambalo Mwalimu Nyerere alituachia ni katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo tunaipinga sasa, ambayo haitoi usawa. Unapoitishwa uchaguzi, una kundi zima la wana CCM wanajifanya watasimama kwenye haki, lakini wote ni wana CCM. Hapa unamkuta OCD ambaye yeye yuko chini ya RPC, RPC yuko chini ya IGP, IGP aliyeteuliwa na rais anatoa maagizo yanashuka mpaka kwa nani? Kwa OCD. Unamchukua mkurugenzi aliyeteuliwa na rais, uchaguzi unapofanyika anashusha maagizo kwa mkurugenzi, kwa wakuu wa idara, kwa watendaji wa kata. Unamchukua mkuu wa wilaya, changana na mkuu wa mkoa, wote ni jeshi la CCM, vyombo vya ulinzi jeshi la CCM, alafu mnaanza kukabiliana na Kamsigwa.
Na jeshi zima liko pale, tunaanza kugombana. Ndio maana tunaandamana tupate usawa. Haiwezekani Simba na Yanga wanacheza alafu eti Simba kocha wao awe ndio refa. Hiyo mechi mtashinda Yanga? Au kocha wa Yanga awe ndio refa, hiyo mechi Simba mtashinda? Ndio maana tunaandamana. Haya tunayosema CCM waje wajibu hoja. Waje wafanye nini? Wajibu hoja. Ngoja niseme kama nilivyosema sehemu nyingine, nasema nimeanza kwa hoja hiyo ili mjue nchi hii ina mifumo miwili ya kisiasa ndani ya nchi moja. Na naomba mnisikilize, mje mjibu hoja. Hatutukani, mnasema eti hatuna hoja. Njooni mjibu hoja. Ndio maana tunaandamana. Mifumo miwili ya kisiasa, mnafanya uchaguzi. Sisi hapa mjini tunachagua wenye viti wa mitaa. Tuna mitaa mingapi? 192. Tukiwachagua wale, tunachagua diwani, tunachagua mbunge na rais. Mnashangilia, wameshinda, oh, sherehe, ameshinda na nini. Baada ya kumaliza uchaguzi mkuu, tumepanga foleni na gharama kubwa wananchi mnatumia. Na katiba hii mbovu aliyoiacha Nyerere, ibara ya 8A inasema mamlaka itatoka kwa wananchi. B inasema serikali ina wajibu kwa ustawi wa jamii, lakini inasema madaraka itatoka kwa wananchi. Ni waongo, ile katiba haisemi hivyo. Nyinyi hamna madaraka hayo, madaraka yanatoka kwa rais, nyinyi hamna madaraka hayo. Mkimaliza kuchagua, baada ya rais kuapishwa, nasikia nzungu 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 nzungu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua jaji mkuu. Mnasikiliza redioni, hamjakaa sawa. Rais wa Jamhuri ya Tanzania amemteua mkurugenzi wa usalama wa taifa. Hamjatulia tena. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua mkuu wa majeshi. Hamjakaa sawa, mtasikia Rais wa Jamhuri ya Tanzania amemteua IGP, mkuu wa mapolisi hapa. Kabla hamjapoa tena, rais ameteua wakuu wa mikoa. Rais ameteua wakuu wa wilaya. Rais ameteua wakurugenzi. Rais anateua, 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 anateua mpaka kichefuchefu. Na hili kosa sio la Samia, lilianza na Mwalimu Nyerere. Ndiye alituletea matatizo haya. Tatizo kubwa la uteuzi huu ni kweli nchi zingine zinaweza kuteuliwa, lakini wale wanaoteuliwa wanakuwa vetted kwenye bunge. Bunge linawahoji, linawadadisi, kwa sababu bunge ndio wawakilishi wa wananchi. Tatizo la uteuzi huu, mfumo anaoteua rais, nimesema kuna mifumo mingapi? Come on, I'm talking to you. Kuna mifumo mingapi? Miwili. Mfumo wa kufanya nini? Wa kuchaguliwa, na mfumo wa kufanyaje? Sema tena, mfumo wa kufanyaje na mfumo wa kufanyaje? Bahati mbaya, mfumo wa kuteuliwa, wale wanaoteuliwa na rais wana nguvu kuliko wale wanaochaguliwa na wananchi. Kwa hiyo ibara ya 8 kusema madaraka mnatoa nyinyi ni uongo. Mfano mzuri, mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa, nani ana nguvu? Si katendaji ndio kana nguvu? Mliwachagua watendaji nyinyi? Mtendaji wa kata na diwani, nani ana nguvu? Diwani hana hela, hela ziko kwa nani? Ukienda manispaa hapo utasikia mimi ni meya. Huyu meya hapo apige kelele afanye nini, hela nazo mkurugenzi. Meya na mkurugenzi nani ana nguvu? Aliyechaguliwa ni meya au mkurugenzi? Haya, niulize swali lingine. Mbunge na mkuu wa wilaya, yeye mnamuogopaga nani? Mnamuogopa mkuu wa wilaya kwa sababu mkuu wa wilaya akija hapa, hapa pana OCD, hapa kuna magereza, hapa kuna usalama wa taifa. Anakuja hapa saluti na ving'ola, mnaanza kuogopa. Mkuu wa wilaya mmemchagua nyinyi? Aliyechaguliwa ni nani? Katiba inasema Wenu ni mbunge, lakini walioteuliwa na rais wana nguvu dhidi yenu, wala hawawakilishi nyinyi. Na ndio maana utasikia maelekezo kutoka juu. Rais akitoa maelekezo kwa jaji mkuu, kuna hakimu hapa atashindwa kukufunga. Semeni, atashindwa kukufunga. Na ndio maana sisi tulikuwa na hakimu pale Dar es Salaam na kina Heche, alikuwa anaitwa Simba na Mashauri. Tunajitetea, anasema hiyo hamna. Maelekezo yalikuwa kutoka wapi? Haya, kama OCD hata kama anakupenda vipi, maelekezo yakitoka kwa IGP, OCD atakusikiliza? Maelekezo kutoka wapi? Mfumo wa kufanyaje huo? Huo ndio mfumo wa kuteuliwa, ndio maana tunapinga hii mifumo yote. Magufuli alisema, wewe mkurugenzi, nikupe gari, nikupe cheo, umtangaze upinzani. Alikuwa anamaanisha. Magufuli anapiga simu, tangaza huyo mwingine kateuliwa, asipotekeleza hawezi kufanya nini? Kazi atafanya nini? Na niwape siri, wakati ule mimi nashinda, wakati ule nashinda mara ya kwanza ubunge hapa, mkurugenzi aliyekuwepo alikuwa amekaa na watu wawili huku kulia na kushoto. Bahati nzuri wengine walikuwa ndugu zangu. Alikuwa anapigiwa simu na mkuu wa nchi kwamba hali ikoje hapo, kuna ubishi mkubwa. Anasema kwa kweli mheshimiwa, hali ni mbaya. Sasa mimi nimekuja nimehamia hivi karibuni, sijui nitafanyaje. Yuko ukitangaza kutakuwa na madhara. Anasema watu wamekuwa tayari wako wengi wanasumbua hapa. Akasema basi basi mtangaze huyo. Na ndio maana watu tunashinda kwa nguvu ya umma. Sasa kwa nini tunaandamana? Tunaandamana, tunataka tupate katiba ambayo tutapata viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, sio wameteuliwa na rais. Rais anateua kila kitu na wananchi mnaona ni jambo la kawaida. Rais akiteua, rais akiteua. Of course katiba hii inamruhusu, lakini tunataka katiba mpya. Tume ya uchaguzi ya hovyo. Unakumbuka wakati wa Kikwete 2015 alivyoona mambo mabaya, alimtoa mkurugenzi wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi akabadilisha mwingine katikati ya mchezo. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, mifumo mizima imekolapsi nchi. Hali ni ngumu, watu na maisha magumu. Tunapiga kelele, tunazunguka nchi nzima na wenzangu hawa wa Tanzania, mtuelewi wapi? Hamtuelewi. Tunazunguka na maandamano huko, watu wengine wanatushangaa. Sio kwamba hatuna akili. Hivi mnamuona Tundu Lissu hawezi kuendesha kampuni kubwa akaendelea na maisha yake? Mnamuona John Heche hawezi kuendesha kampuni yake akaishi? The fact kwamba tunaweza tukaorganize hii mipango yote hii, mnaona hatuwezi kufanya kampuni kubwa na tukafanya biashara? Tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. We are smarter. We are smarter. Tuna brain, lakini tunaona yaliyo mbele. Tuna watu wako mbele ambao they cannot think, they cannot reason, they cannot question. Hali ya Mtanzania ni ngumu, pamoja na rasilimali tulizo nazo hawawezi kuipanga nchi yetu vizuri, hawawezi kusababisha kila mtu anufaike na nchi hii. Na ndio maana niwaombe Watanzania, juzi nimesema Dodoma, paka anayeota kuwa simba aache tamaa au kiu ya kuwala panya. Kama una ndoto kubwa, achana na CCM yenye mambo madogo madogo, waza vitu vikubwa. Tunataka tuibadilishe nchi hii, na nchi hii itabadilika kwa kuwa na fikra pana. Tuache fikra ndogo ndogo. Nimesema paka anayewaza kuwa simba lazima aache tamaa ya kuwala nani? Panya. Acha vitu vidogo vidogo. Tunataka tuende viwango vya juu. Nchi hii imezalisha chawa, imezalisha wanafiki, imezalisha watu wanaojipendekeza. Tunataka viongozi madhubuti wanaotaka kulipeleka taifa mbele. Nimalizie kwa kusema, siku nyingine niliwaambia hapa, kule Hong Kong walikuwa wanasherehekea miaka 50 ya kutokukatika umeme. Kwenye Mitaa ya Hong Kong, kwenye mabillboard wakaweka tangazo kwa Kihehe linasema, "We think smarter to make your life easier." Hicho ni Kihehe. Yaani viongozi wa Hong Kong wanafikiri kwa weledi na akili kufanya maisha ya watu wanaoongoza yawe mepesi. Leo sisi hapa tumezoea vitu vidogo, tumezoea matatizo. Njooni tushikamane. Haya maandamano ni kuleta awareness kwenye nchi, kuleta elimu ya uraia kwenu. Hatuhitaji kuambatana na Chama cha Mapinduzi, tukatae kwa sababu katiba hii ni mbovu, katiba ni ya hovyo, katiba haiwezi kutupeleka mbele. Tunahitaji katiba itakayodhibiti rasilimali za nchi hii. Hii timu nayo inaongozwa na mwenyekiti, wote tumepita kwenye madhira, tumepigwa, tumefungwa. Huu muujiza unaotembea mimi huwezi kunisimulia. Tulimpeleka Nairobi kama mfu, anapotembea hivi siamini, lakini Mungu amemsimamisha. Leo anaandamana pamoja na Magufuli kujaribu kutoa roho yake, kuharibu miguu yake na akili aliyonayo, anazunguka nchi nzima. Sio kwamba Tundu Lissu hawezi kula chakula, sio kwamba Tundu Lissu hawezi kula mkate na siagi. Anazunguka kuwakumbusha wakina mama mnaozalia sakafuni hakuna vitanda, vijana wa sekondari na vyuo vikuu ambao mmekosa kazi, anawashawishi muikatae CCM, muungane naye. Wananchi wa Iringa mnasemaje? Iringa mnasemaje? Hapa hapa mbona mmenuna hapa? Mnauza sumu nyie? Hebu kama tuko pamoja, nyosha mkono wako, nyosha namna hii, nyosha namna hii. Wale waliochukia wakameze wembe, au mnasemaje? People, people. Ase Chadema tumebarikiwa sana. Kama Bwana akikubariki, amekubariki tu, si ndio? Kama Bwana amekubariki, amefanya nini? Ukinuna nuna. Sawa? Nimalizie kwa kusema ndugu zangu Lupembe, mzee wa upako na timu nzima na dada yangu Rose, niwashukuru sana kwa kuja Iringa kushirikiana nasi na kumuunga mkono kiongozi wetu Mheshimiwa Antipas Lissu. Na kwa heshima kubwa nimefanya kazi kubwa sana na rafiki yangu John Heche. John Heche sauti kubwa na inayonena maneno ya maana. Siku moja alinialika kwenda Tarime, nikasema sijaja Tarime kwa sababu tu ya Chadema, lakini nimekuja Tarime kwa sababu naona kuna uongozi ndani ya John Heche. Na John Heche amekuwa sauti kubwa ya nchi hii kuwanenea Watanzania, kuwasemea kwenye masuala ya madini, kwenye masuala ya uchumi, na leo ni furaha kubwa kwamba tuko pamoja naye, na amekuwa mbunge mwenzangu, lakini vile vile amekuwa mjumbe wa kamati kuu vibrant ambaye ana mchango mkubwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwangu mimi kumuita mbele zenu Mheshimiwa John Heche aweze kuzungumza na nyinyi wananchi wa manispaa ya Iringa. Karibu sana John Heche.
Asante. Iringa peoples. Peoples. Ndugu zangu, Mheshimiwa Tundu Lissu anahitaji saa 1:30 kunena na nyie. Kwa hiyo mimi nitakuwa mfupi sana ili niweze kumpatia nafasi. Sisi wengine ni wale tunaoandaa njia tu, sio?